Mtazamaji wa Madhabahu TV, muhimu zaidi endelea kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu hii ya Madhabahu TV kuendelea kupata vipindi mbalimbali. Na leo tuko na kipindi chako pendwa kabisa ambacho ni Nyuma ya Madhabahu. Kipindi hiki kinakuangazia mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye madhabahu. Na hivi leo basi tunazungumzia kuhusiana na upotoshwaji ambao unafanywa na mashehe mbalimbali. Na leo kama kawaida tupo na mchungaji Mashimo ambaye hapa atakuja na nondo zote atazungumzia hapa kwa undani zaidi. Nikuache uweze kumtizama mchungaji Mashimo hapa na kumsikiliza kwa umakini zaidi, lakini wakati huu subscribe na share kipindi hiki na wengine ili waweze kupata madini haya ambayo mchungaji Mashimo anakuletea kwa hivi leo.
Ndugu zangu watazamaji wa Madhabahu TV, nina kila sababu ya kuwakaribisha. Kumekuwa na upotoshwaji unaofanywa na baadhi ya mashehe wa dini ya Kiislamu, hususan kuwashambulia viongozi wetu wa kiroho. Kwa mfano, mambo mengi yamekuwa yakifanywa kinyume na utaratibu kabisa. Muda mwingine utaona mashehe wako msikitini, wanaongoza ibada, lakini mahubiri yao yote ni kwa kashfu viongozi wetu wa dini, dini ambayo haiwahusu. Mimi ni Mkristo, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, na mimi siwezi kukaa kimya kwa sababu moja, siwezi kukaa kimya nikaona viongozi wangu wa dini wanatukanwa, wanadhalilishwa na ndugu zetu Waislamu. Nafanya kipindi hiki nikijua kabisa Waislamu wengi ni wepesi wa hasira, wakijibiwa wanaanza kutukana na wengine kutangaza vita vya kimwili. Lakini leo naanza na Mazinge, naanza na Sheikh Mazinge. Sheikh Mazinge ambaye amekuwa akijiita ni mchungaji, amekuwa akijiita yeye ni mchungaji, kwamba alikuwa ni mchungaji, lakini ukweli Sheikh Mazinge hajawahi kuwa mchungaji, na amekuwa jina la Dr. Mazinge. Mazinge sio dokta, na kwanza hajatahiriwa. Mazinge hajatahiriwa. Sasa nataka nimjibu huyu Mfilisti kama jinsi anavyostahili kujibiwa. Ukiangalia hapa klipu yake, Mazinge anaanza kwa kumtukana na kumtusi mtumishi wa Mungu, Mtume Boniface Mwamposa. Muona?
Anavyojaza watu, anavyofanya mabalaa huku huku.
Muona? Msikilize.
Mtume Mwamposa, eti mtume. Mungu anaweza kuleta mtume Mnyakyusa, eti mtume Mwamposa.
Huyu ni shehe anaitwa Ustazi Mazinge au Sheikh Mazinge, akihutubia waumini wa dini ya Kiislamu, mahubiri yote akimtusi na kumkashifu mtumishi wa Mungu, kiongozi wangu, baba yangu, mtume wangu, akimnajisi kwa maneno makali. Sikiliza.
Mtume anaweza kuwa Mnyakyusa. Hebu semeni nyinyi Waislamu, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, wallahi wa billah.
Haya ndiyo sasa baadhi ya matukano.
Mimi muda huo sina wapi wapi wapi, nani kaniona, nani inua mkono.
Hapa Sheikh Mazinge akitoa kashfa za kumtukana mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, na akilalamika kwamba Waislamu wengi wamekimbilia kwa nani? Kwa Mwamposa. Kwa nini wamekwenda kwa Mwamposa? Naomba nikujibu Qur'an 3:47.
Qurani 3:47 imeandikwa, Mariamu akasema, Mola wangu mlezi,
Ndio. Ndio. Mariamu akasema, Mola wangu mlezi,
vipi nitampata mwana na hali hajanigusa mwanadamu?
vipi nitampata mwana ili hali mwanadamu hajanigusa? Mariamu alimzaa Yesu Kristo. Waislamu wanaamini ya kwamba Yesu hajazaliwa, kwamba Mungu hana mwana. Lakini Qur'an 3:47 inatujibu wazi ya kwamba Mariamu alipotokewa na malaika
Akiulizwa, akipewa habari ya kuzaa mwana. Lakini hapa sasa tunaona Qur'an inajibu
Surati Imrani 3:47.
Ndio.
Mariamu akasema, Mola wangu mlezi, vipi nitampata mwana na hali hajanigusa mwanadamu?
Ndio. Haleluya.
Mwenyezi Mungu akasema,
Mwenyezi Mungu akamjibu Mariamu, Ndivyo hivyo
ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendacho,
Mwenyezi Mungu huumba apendacho,
anapohukumu jambo uliambia kuwa likawa.
anapokumjambo huliambia kwa likawa. Swali, Waislamu wa wengi wao au baadhi yao wanaamini ili Yesu awe mtoto wa Mungu lazima Mungu awe na mwanamke. Manibazuri. Lakini Qur'ani inakwambia wazi kwamba yeye Yesu Kristo amekuja kwa neno la Mungu kwenye tumbo la Mariamu na akazaliwa bila mwanaume. Tuko pamoja? Twende 50.
Surati Imrani 3:50 imeandikwa, na ninasadikisha aliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na ili kurahisishieni baadhi ya yale mlioharimishiwa, na nimekujieni na ishara kutoka na Mola wenu mlezi.
Kuna mambo mengi wa Kristo au wanadamu tulikuwa tuyafanya kwa ajili ya sheria, lakini Yesu alivyokuja akaja kutuhalalisha, kuhalalisha, akatupa neema ya kuwa mitume, akatupa neema ya kuwa manabii. Kitendo cha Waislamu baadhi yao kulalamika kwa nini Waislamu wengi wanaenda kwa Mwamposa, niwaambie na bado kila siku kwa Mwamposa wanaponywa Waislamu milioni, Waislamu milioni wanaofuatia mahubiri ya Mwamposa wanaponywa magonjwa yao, wanaponywa shida zao. Umenipata vizuri? Sasa mtu kama anahitaji uponyaji, Qur'ani imethibitisha mwenye kuponya peke yake ni Yesu Kristo. Ndani ya Qur'ani hakuna mtume yeyote wala nabii yeyote wala jina lolote liwezalo kumponya mwanadamu na kumkomboa zaidi ya Yesu Kristo, yani Isa mwana Maryam.
Ya Sura 55.
55.
55 imeandikwa, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ndio. Yes. Yaani yeyote asema ni Kristo Yesu, huyo mtu atahukumiwa. Sawa sawa na kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Na hukumu ndio hii, waliokataa kumwamini Yesu Kristo. Lakini Qur'ani inasema hivi, yeyote anayemwamini Masihi Isa mwana Mariamu, huyo mtu yuko juu ya majini, yuko juu ya waganga, yuko juu ya mizimu, yuko juu ya shemazinge. Mashemazinge hana neema ya Mungu. Kwanza hajatahiriwa, hajatahiriwa. Shemazinge hajatahiriwa, hajatahiriwa lile govi lililoko ndani ya moyo wake, na ndio sababu apata shida ya kutambua nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mwamposa amekuwa ni baraka sana hapa duniani kwa kuleta ukombozi na msaada. Waislamu wengi wana shida, wana matatizo, wana magonjwa. Soma 52.
52 imeandikwa, Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Ndio. Umebana kule wakanena maneno hayo kama ni wasaidizi, lakini wanampinga, wanamkataa, wanasema wao ni wasaidizi wake, lakini wanasema wao ni Waislamu, lakini hata Uislamu wao hawamwamini. 54.
54 nasema, na makafiri walipopanga mipango na Mwenyezi Mungu akapanga mipango, na Mwenyezi Mungu ndiye.
Makafiri wanapopanga mipango ya kumkwamisha Mwamposa ili asisonge mbele, wakumvunja moyo, na Mungu anapanga mipango hao makafiri ambao ni kama kina Mazinge. Mazinge ni kafiri, Mazinge ni kafiri, Mazinge ni kafiri. Na kwa sababu hiyo imekuwa ni sababu ya Mungu Kumwinua mtumishi wake, Mtume Daktari Boniface Mwamposa Bulldozer. Na ndio maana kuna watu wanaokolewa. Waislamu wengi wametolewa majini, mikosi, wameponywa ulemavu, wameponywa kansa. Inakuwaje mtu uko naye Mazinge miaka nenda rudi, Mazinge miaka nenda rudi, lakini leo unashindwa kuwasaidia Waislamu wenzio? Kama una Mungu tuwasaidie. Kwa nini utumie dini, utumie misikiti na utumie baadhi ya waumini wa Kiislamu kusimama kuhubiri mambo ya imani nyingine? Mimi ni muumini wa amani, lakini kitendo kinachofanywa na baadhi ya Waislamu ni kero. Sio kwamba hatuwezi kuwajibu, tuna uwezo kuwajibu na tuna uwezo kutumia Qur'an tukatoa aya nyingi. Yeyote anayemwamini Masihi Isa na Mariamu amewekwa juu ya wale wasiomwamini. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ndugu yangu Sheikh Mazinge, naanza na wewe leo na kesho nitaendelea kumjibu mtu mwingine sawa sawa na mambo aliyotaka kujibu. Nitawajibu kwa mambo mengi sana. Baada ya wewe Mazinge, atakayefuatia kujibiwa ni nitaenda kumjibu Sheikh Shafi. Nitaenda kumjibu Shafi. Naanza na Mazinge. Mazinge ukimwangalia hata vile akili yake kama vile iko sawa, yaani kama vile kicheche fulani cha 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 cha, yaani akili zake haziko sawa. Lakini Biblia inasema kwamba mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Na mimi mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo nitamjibu yeyote anayeshambulia watumishi wa Mungu. Wewe kama Mwamposa huwezi kumwita mtume, ni wewe. Lakini kuna watu mamilioni wamefunguliwa, wameponywa kupitia mtumishi wake Boniface Mwamposa. Ndugu zangu, naanza part 1 hii na wewe Mazinge, baadaye nitajumuisha watu wote na nitawajibu. Mungu awabariki na Mungu ainue. Baba Mungu, kwa jina la